Yes, kwa mara nyingine tena dalali wako Hakwea Hakwea anakuletea mali mpya kama unavyoona ndugu zangu. Asalamu alaikum kwa wale ndugu zangu Waislamu, kwa wale Wakristo naomba tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mali mpya, kazi mpya kama unavyoona mbele ya macho yako ni mjengo wa kisasa, mjengo fulani hivi ambao umetulia. Nyumba yenye muonekano hii bana, hii nyumba tutaingia ndani. Hii nyumba inauzwa shilingi milioni 85 pesa za Kitanzania, shilingi milioni 85 pesa za Kitanzania. Nyumba hii inapatikana jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, jimbo la Mbagala, kata Chamazi, mtaa wa Dovya, ndipo inapopatikana nyumba hii hapa. Ni nyumba moja kali sana. Ni nyumba yenye vyumba vinne vya kulala, sitting room, dining room, jiko, choo public na baikota pembeni ambayo ni chumba na sitting room yake, choo ndani. Nyumba hii hapa kutoka barabarani kuna kama dakika 3 kutembea kwa miguu kutoka barabara kubwa ya rami kufika kwenye nyumba hii ni mwendo wa dakika 3. Na huu mtaa unaoona huu ni mtaa ambao pia unapita daladala huu. Huu ni mtaa ambao kuna daladala zinapita zinazoelekea Saku Iruru. Tunaanza mazingira ya nje kisha baadaye tunakwenda zetu ndani. Nyumba hii unaipata kwa thamani ya shilingi milioni 85 pesa za Kitanzania, mdau wangu. Njoo pambanie nyumba, njoo usikose nyumba. Tunachukua upande hapa kisha tunaenda kuchukua upande mwingine. Asante. Bwana, nyumba yetu ndio hapo kama unavyoona, nyumba yenye muonekano, nyumba kali sana. Nyumba imenyoka kwa thamani ya shilingi milioni 85 pesa za Kitanzania, shilingi milioni 85 pesa za Kitanzania, mdau wangu. Nyumba hapa hii, nyumba ina vyumba vinne vya kulala, dining room, sitting room, choo cha public, ina master mbili, ina jiko kubwa, ina store, ina baikota pembeni ambayo ina chumba chake na sitting room kwa thamani ya shilingi milioni 85 pesa za Kitanzania. Nyumba kali kabisa ni hapo. Hii nyumba bana, dokumenti zinazotumika ni dokumenti za serikali ya mtaa ambao ni kwa pamoja na afisa mtendaji ndio ambao ila upimaji shirikishi tayari umeshaanza. Dokumenti zinazotumika sasa hivi ni dokumenti ya serikali ya mtaa, dokumenti ya mauziano. Nyumba ina ukubwa gani? Nyumba ina ukubwa wa square mita 550, square mita 550 eneo lake. Nyumba hii bana ipo Dovya, yani ipo mtaa wa Dovya. Wapi? Jijini Dar es Salaam, wilaya Temeke, jimbo la Mbagala, kata ya Chamazi. Kata Chamazi, mtaa wa Dovya ndipo napatikana nyumba hii hapa. Tumeshamaliza mazingira yetu ya nje, tuenzetu ndani ukapate kukagua nyumba na kuiona jinsi nyumba ilivyo ndani na mchoro wake na jinsi ilivyo mazingira yake. Asante. Hapa ni mazingira ya ndani, nimeshaingia ndani hapa kama unavyoona mda wangu, paving block hizo hapo. Ni kwa ajili ya kuzitandaza chini, nyingine zile kule zile. Ujenzi bado unaendelea. Nyumba tunikusudia nyumba yetu ni hapo kama unavyoona. Baikota yake ni hapo unavyoiona. Hii baikota bana ina chumba na sitting room yake na choo chake ndani, inajitegemea hii. Na huku kuna vyumba vinne vya kulala, dining room, sitting room, choo cha public, vyumba viwili master, jiko, store, choo cha public. Kama unavyoona mazingira yetu. Eneo letu ni hapo, unaweza kupaka gari, unapaki gari za kutosha, gari zako kama 4 hivi, unamiliki gari tatu, ni wewe na maamuzi yako. Tunazunguka nje kisha baadaye tunakwenda zetu ndani. Niko ndani ya fence natembea humu. Baikota nilikuwa tunaizungumzia ndio hii hapa hii. Hii hapa ndio baikota yetu ambayo tunazungumzia, ambayo hapa nilipo nimesimama hapa, ambapo hapa ni sitting room, chumba kile kule, choo chake mwisho kabisa ndani kule unalala. Tunatoka hapo tunakwenda zetu hivi. Tunatembea ndani mwa fence. Hapa ni mahala kwa ajili ya kukosha vyombo muda wangu. Kwa shilingi milioni 85 tu pesa za Kitanzania. Kule ni wani, kule unavyoona uchochoro unapita, hiyo nyumba yote iko ndani ya fence. Baikota ndio hiyo hapo. Nyumba yenyewe ndio hiyo hapa mdau wangu. Kule kama unavyoona mdau wangu, niko nimetokea mazingira yale ya kule yale. Na sasa hivi nimekuja huku na unapita hapo naona moja kwa moja kule. Tupite tuanze tukapate kuona. Yes, nimetokea kule unavyoona kwenye mazingira ngazi kule, na nimekuja nimezunguka hivi hapa, nimekuja nimerudi tena mbele ambapo paving block nilikuonesha ni hapa na nyinginezo zile kule zile. Yes, mazingira yetu ni kama unavyoona hivi. Nyumba yetu ndio hapa hii, na hapa ni mazingira ndani ambaye dalali wako Hakwea Hakwea anapatikana katika mitandao ya kijamii ambayo ukienda pale TikTok anatumia jina Dalali Hakwea Hakwea, ukienda YouTube pale jina Dalali Hakwea Hakwea, ukienda Instagram jina Dalali Hakwea Hakwea, Facebook jina ni moja Dalali Hakwea Hakwea. Kumbuka Dalali Hakwea Hakwea anatumia Anatumia mitandao ambayo ni minne, kuna Facebook, kuna TikTok, kuna Instagram, kuna YouTube. Huko kote ni kwa ajili ya kazi, kazi zinapatikana tu. Asante mda wangu, tuanze tu ndani. Yes, mazingira ya ndani hapo hivi. Mazingira yetu ya ndani hapo hivi, nimeshaingia ndani hapa. Hapa niko sitting room, dining ile kule ile kama unavyoona mda wangu. Mazingira mazuri kabisa hapa. Ambao dalali Hakwea Hakwea anapatikana kwa namba za simu 0713 96 62 96, 0787 96 62 96, 0765 50 70 40, 0737 61 43 71. Namba 4, namba zote usajili ni moja, dalali Hakwea Hakwea. Hapa ni jikoni. Kama unavyoona jiko letu ili hapa, jiko safi tu. Hii hapa ni store kama unavyoona mda wangu. Hii hapo ni store, jiko letu ile hapo. Hichi hapa ni choo chetu cha public mda wangu, kama unavyochoo chopo cha public hicho hapo. Chumba chetu cha kwanza hichi hapa kama unavyoona mda wangu, chumba chetu cha kwanza hichi hapa. Hapa nipo kwenye corridor kama unavyoona. Hii ni corridor ya mgawanyiko, unakwenda jikoni, unakwenda vyumbani, unakwenda wapi, ni maamuzi yako. Chumba chetu cha pili hichi hapa mda wangu kama unavyoona mazingira yake jinsi yalivyo. Chumba chetu cha pili hichi hapa. Chumba chetu cha tatu ambao ni master bedroom ya hapa mda wangu kama unavyoona. Chumba chetu cha tatu cha hapa ambao ni master bedroom kama unavyoonekana mdau wangu. Kumbuka kuonana na dalali Hakwea Hakwea, service charge ni shilingi 30,000 pesa za Tanzania. Chumba chetu cha nne cha hapa mdau wangu. Chumba chetu cha nne cha hapa kama kinavyoonekana mdau wangu. Nyumba yenye mazingira mazuri kabisa mdau wangu. Service charge ni shilingi 30,000 kwa pesa za Tanzania. Nyumba inauzwa shilingi milioni 85. Nyumba imenyoka kabisa kwa wastani. Ujumla nyumba yote ina vyumba 6. Ukiachana na dining, ukiachana na sitting room, ukiachana na jiko, jumla vyumba tu vya kulala ni vyumba vipo vyumba 6. Nyumba hapa, nyumba kali kabisa, nyumba imenyoka. Dalali wako Hakwea Hakwea anakuletea kazi mpya, mali mpya. Nenda pale TikTok andika jina dalali Hakwea Hakwea, nenda Facebook andika jina dalali Hakwea Hakwea, Instagram jina dalali Hakwea Hakwea, YouTube jina dalali Hakwea Hakwea. Kumbuka TikTok kuna akaunti 2, Instagram kuna akaunti 2, YouTube kuna channel 2. Jina ni moja, dalali Hakwea Hakwea. One love, napenda sana. Mungu awabariki wafuatiliaji wangu mnaofuatilia channel zangu, mnatembelea akaunti zangu za TikTok na YouTube na Facebook. One love, napenda sana. Mungu awabariki. Jioni njema, naomba niwatakie sikukuu ya Eid il-Haji, sikukuu ya kuchinja kwa siku ya kesho. Goodbye, Mungu awabariki sana.